Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Niwakaribishe tena siku ya leo kama tulivyoahidi kwamba tutaendelea na mada ya vijana. Ni siku nyingine mpya kwetu, tunamshangilia Bwana kwa ajili ya uzima tulionao. Nikukaribishe wewe tuwe pamoja katika kipindi hichi, uwe kijana, uwe mama, uwe mzazi. Karibuni sana. Channel yetu ni YouTube katika Chumba cha Siri. Yuko mimi Irene, yupo Beatrice, anaendelea kutulisha neno la Mungu, mada ambayo inahusu vijana. Nikukaribishe mtumishi, karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe. Basi tuende mbele za Mungu kwa kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo kwetu linaendelea kutuongoza na kutuimarisha kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya mkono wako na uso wako ambavyo vimeendelea kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu mwalimu wetu, ukatufundishe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunaamini bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote, lakini kwa kuwa wewe hutusaidia katika kila maeneo, basi hata katika hili neno tunaomba nguvu zako ziwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea tena na somo letu la vijana. Vijana mna pakeji kubwa. Kwa hiyo mnaweza ukajikuta leo tumo, kesho tunaondoka, lakini bado tutaendelea kuwarudia kwa sababu nyinyi kama nguvu kazi ya taifa, nyinyi kama nguvu kazi ya kanisa, lazima kila wakati tuwe na nyinyi. Sisi kama wazazi, kama walezi, kama walimu, lazima tuwe na nyinyi. Somo letu la leo linasema kijana na usemi, kijana na mwenendo, kijana na upendo, kijana na imani, kijana na usafi. Kwa leo tutazungumzia mambo mawili, kijana na usemi, kijana na mwenendo. Andiko letu la ufunguzi linatoka Yakobo. Yakobo, hilo ni neno ambalo mara nyingi napenda kulisema kwamba tuwe watendaji wa neno na si wasikiaji. Hili nimesema kila siku tutalisikia. Kila tutakapoingia chumba cha siri tutalisikia. Ili liendelee kutukumbusha kwamba lazima tuwe watendaji wa neno. Sasa neno ambalo tunasimama nalo kwa leo linatoka kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, mambo haya uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema hapa, tuna mambo matano ambayo kijana unaangaliwa sana. Kijana, kwenye haya mambo matano usipokuwa makini utajikuta kila anayekuona anakudharau. Kila anayekuona aoni chochote ndani yako, kama hivi vitu kwako havijakaa sawa. Sasa leo tunaanza na neno linalosema usemi. Usemi wa vijana leo sio usemi ambao ni salama. Leo vijana, katika semi zenu hamko sawa. Semi mlizonazo sio za kuwajenga, sio za kuwatengeneza. Ni zile za ajabu ajabu za mtaa, na hujui imetoka wapi. We neno unalisikia, utasikia kijana anaongea, haina shobo hiyo. Sasa unajiuliza hili neno kalitoa wapi? Haina shobo kalitoa wapi? Au mademu wanazingua bwana. Kijana tena ni kijana wa kanisani, mademu wanazingua. Sio neno salama. Una neno ambalo unaweza kuweka hapo kama wadada hawajakutendea haki, hawajafanya nini. Au unajua mshua naye haeleweki. Ni maneno haya ambayo vijana wanayaongelea, wanayasema, sio maneno ambayo ni mazuri. Sasa hapa Paulo mtume anakumbusha kwamba katika usemi uwe na vitu fulani ambavyo ni salama. Tukisoma Zaburi ya 19 mstari wa 14, hapo tunaangalia semi zetu zikoje. Semi zetu zikoje kama vijana. Maandiko yanasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Maneno, ina maana yale maneno, ili neno haina shobo, haliwezi likawa neno ambalo Mungu anatukuzwa kwalo.
Au mademu wanazingua, sio neno la, kwa sababu Mungu hajaweka mademu. Mungu ameweka wasichana, ameweka mabinti.
Mtumishi, yamkini umetaja neno kwa haraka, mtazamaji anaweza akajasikia umetaja neno gani, maana umetaja mara moja tu.
Zaburi 19 mstari wa 14. Kwa hiyo vijana, maneno mnayoyaongea yaangalie kwanza, ujue kila neno linavyokuja lina chanzo chake. Sasa huwezi kujua wewe hilo neno mpaka linakufikia unaliongelea, ujui chanzo chake kilikuwa nini. Inawezekana chanzo chake ni kuharibu vijana wote mtakaoongea neno hilo, ni kuwaharibu kabisa, kuwapotezea mbali. Lakini sisi huwa tuna tabia ya kufuata tu kitu umekiona. Kuna uvaaji fulani, unakuta kijana kavaa suruali imeshuka, mwingine anaiga, hajui kwa nini yule kavaa vile, anaiga. Unakuta vijana, yani unakuwa ni mwendelezo, yani kwa vile kamuona fulani kavaa hivyo, kavaa, kumbe wale wana maana yao. Sasa vijana tusiwe na vile vitu ambavyo tunaviiga havitutengenezi. Tuige vile vitu ambavyo tutumie zile sehemu ambazo Mungu ametaka tufanye nini, tuende nazo. Yapo maneno ambayo tunaweza tukayaongea. Habari ya haina shobo alileti maana. Shobo ni nini? Lakini vijana ndio maneno yaliyojaa kwenye vinywa vyenu. Sasa badilikeni, yaacheni. Na kingine, hujui chanzo. Neno hilo linaweza likakulalua, likalalua maisha yako. Wewe unalisema kila siku haina shobo, haina shobo, haina shobo, lakini limelalua maisha yako. Kama ambavyo maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Unapenda kuongea maneno gani? Kama maneno ya kujenga utajengeka, kama maneno ya kubomoa utabomoka. Sasa sitamani kuona kijana ukibomoka kwa maneno ya mtaani. Yaache, waachie wenyewe, wewe rudi kwenye maneno ya kukujenga na kukutoa hatua moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Nirudie hili andiko. Kwa maana atakaye kupenda maisha, ina maana atakayempenda Mungu maisha, auzuie ulimi wake usinene hila. Unaona? Kwa hiyo wapendwa, kumbe tunapokuwa tunamwelekea Mungu, tunampenda Mungu, kuna vitu tunatakiwa kwenye ndimi zetu visiwemo, visitamkwe, visidhihirike kwenye ndimi zetu. Auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Hila tunazijua, hakuna mtu wa Mungu asiyejua hila. Kwa hiyo hivi vitu vinazuiliwa hapa visifanyike, kusudi twende vizuri, kusudi semi zetu zimuelekee Mungu, semi zetu zimtukuze Mungu, semi zetu zimuinue Mungu, semi zetu zitufanye tujengane sisi kwa sisi. Ukikaa na kijana mwenzako ukamwambia Bwana Yesu asifiwe, hivi unaonaje maisha tulionayo vijana sasa hivi? Tunamwelekea Mungu au tumebomoka? Ni kitu ambacho kwanza atajiuliza, kwa nini huyu ananiambia hivi? Kama kuna jambo yuko nalo, kengele itagonga ndani yake, na ikigonga ndani yake itamfanya kijana aseme hapa kuna jambo halijakaa sawa. Kama ni wa matengenezo atatengenezeka, lakini kama si wa matengenezo basi inaweza ikabaki hivi hivi. Mimi ninatamani kijana uwe wa matengenezo katika usemi. Kijana na usemi, usemi wako ule uwe ule usemi wa kumwelekea Mungu, wa kusema habari zilizo njema, habari zilizo nzuri, taarifa zilizo nzuri, semi zilizo nzuri, zipo zimejaa kwenye Biblia. Hata mkitaka kusalimiana mkaamua kutafuta neno, sisi huwa tuna neno letu moja tunasalimiana nalo. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Alafu mwishoni tunaongezea asikucheleweshe maana yeye haendi. Unaweza ukawa na mtu uko naye lakini anakuchelewesha, mwisho wa saa akwambia, ah, bwana mimi nimegaili. Kumbe sasa unajiuliza huyu mbona tulipanga vizuri? Mbona sasa hivi? Kwa hiyo ni neno tunalo, asikucheleweshe maana yeye haendi. Sio neno baya, ni neno zuri. Kwa hiyo vijana, tafuteni maneno mazuri. Hii Biblia ina maneno mengi yaliyojaa. Tukiamua Kuyaishi na kuyasema kuliko kuongea maneno ya ajabu ajabu ya mtaani. Imekula kwako hiyo. Hapana, hebu tafuta neno zuri, sema jengwa na Kristo. Neno zuri linatoka kwenye kinywa cha mtoto wa Mungu aliye mtakatifu. Tuwe makini sana na maneno ambayo tunayaongea. Ni vile muda si rafiki sana. Mungu akitupa kibali tena siku nyingine tutatoa ushuhuda kwa ajili ya haya maneno. Haya maneno yana vyanzo vyake na vyanzo vyake ni vibaya na vimelenga vijana kuwa unavyolisema kila siku linaendelea kukutoa kwenye kusudi lililo zuri na kupeleka kwenye kusudi lililo baya, kwa sababu ulimwengu umejaa uharibifu sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie vijana, muwe makini na maneno mnayoyaongea. Tunaenda kwenye jambo la pili ambalo linasema mwenendo. Ninatamani kujua mienendo yenu vijana, mkiangalia mnaiona iko vizuri? Vijana, mienendo yenu mnajijua. Unajua hakuna asiyejijua kwenye maisha ya tulionayo. Hakuna asiyejua, kila mtu anajua hapa nimepatia, hapa nimekosea. Lakini leo watoto wa mjini wanasema tumejizima data. Tumejizima data. Ina maana mtu amepatia, ataona amekosea, atajizima data aone kama vile kapatia. Sasa hicho kitu sio salama. Hicho kitu sio salama. Vijana mnajiendea mnavyotaka, mienendo yenu sio salama. Uchafu umekuwa ndo maisha ya vijana. Sasa msipouacha, yani tutakuwa na kizazi ambacho sio salama. Ndo sawasawa na lile andiko, nimekupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Mzazi kama mzazi, kwa namna alivyokuzaa, alivyokulea, leo umebadilika huko kwenye mienendo ya ajabu. Unavaa suruali chupi yote nje inaonekana, unamwonyesha nani asiye na hiyo nguo ni nani? Nguo yote ya ndani, uwe kijana, yani una usmati tena. Leo vijana hata kuchomekea mchomekei, hata kama ni shati la kuchomekea achomekei, amebaki kuwa kijana wa ajabu, mchafu, asiyejipenda. Sasa hiki kitu sio salama. Kuna neno hapa linasema
Mimi natamani kumuuliza huyo kijana katika hapo anapotutazama, ukipata muda kama utaweza kuandika message ukanijibu, inaweza kaa pia ni vizuri zaidi. Natamani kujua yani faida gani anayepata katika kuvaa hilo vazi la kujiacha uchi, hasa kijana huyu wa kiume, kwa sababu kijana wa kiume sasa hivi pia nguo zao hazipandi juu, anavaa nguo lakini nguo ya ndani yote iko nje, lakini ukiangalia chini imebana nguo kiasi kwamba alikujaga mmoja nikamuuliza, mimi naomba tu, alisema naomba uniombee, nikamwambia sawa, lakini nikamwambia tuanzie hapa hapa nje kabla tujaingia huko ndani kwenye maombi, na nataka nijibu tu hiyo suruali yako kwamba umeivaaje, yani nataka nijue kwamba umeivaaje, kwa sababu ukiangalia haina nafasi. Nikajiuliza mtu amevaaje, akaniambia anavaa kwanza kimfuko, alafu ndipo apate urahisi kuvuta ile suruali. Nilicheka sana, nikasema ha, yani mtu mpaka ateseke kutafuta kifuko avae afu aivute ile suruali. Mimi nataka kujua ni kuna faida gani suruali ile kukubana sana kwenye miguu, kuna faida gani kuvaa suruali umeilegeza nguo yote ya ndani inaonekana. Natamani ikiwa labda kuna faida ipo, naomba nijibu swali langu hilo ambalo nimekuuliza, nijibu hiyo faida ambayo naipata.
faida haipo. Tatizo vijana wanaiga. Wanaiga. Na mtu anaweza kaa amevaa nguo yake, huyo mtu ana ajenda yake. Sasa wewe kijana, kwa sababu umeona na akili yako inakuonyesha kwamba kapendeza, basi na hivi kweli umevaa nguo ya ndani iko nje, kuna kupendeza pale? Hamna kupendeza. Sasa kuiga, Waswahili wanasema ukiiga kunya kwa tembo utapasuka msamba. Sasa vijana wanaiga mpaka wamepitiliza, ndio hiyo wanaenda kupasuka misamba, kwa sababu leo hivyo vifuko utakuwa navyo vingapi? Kwa sababu hiyo nguo unaivaa kila siku. Ina maana wewe kila siku unanunua vifuko kwa ajili ya kuvalia hiyo nguo. Alafu si mateso hayo. Wewe nguo imetengenezwa kwa namna ya unaivaa kawaida, lakini leo mpaka ukaanze mfuko, ulale ndo uvae hiyo nguo. Hivi kweli huoni kama ni mateso? Kama una jambo la haraka utawahi? Huwezi kuwahi. Huwezi kuwahi.
Wasaidie ili iweze kuwatengeneza watoke kwenye hiyo roho ya kuiga ama hayo mavazi ambayo hayapendezi. Hata mabinti wetu pia ni nguo za kubana hizo suruali. Nikajiuliza, yani ukimwona barabarani, yani utafikiri hajavaa, yani suruali imekuwa ni laini, yani ni kama vile socks, alafu amevaa huku juu bado tumbo litaonekana ama kitovu kitaonekana, bado anatembea barabarani. Alafu kajiuliza hivi Yaani ni kwamba naona nimependeza sana ama kuna kitu gani ndani ya moyo wake anachokitafuta. Lakini unaweza kujikuta binti ni binti ambaye unakuta tayari uko kwenye ndoa, tayari ana mtoto anamuita mama, lakini unatoka umevaa vile. Ndio yale nilikuwa tunazungumza kipindi kijacho, unatengeneza msingi ambao sio mzuri, kwa sababu msingi wa kwanza wewe mwenyewe muonekano wako wewe mwenyewe ndo msingi. Unafikiri kwamba huyu wa pili utazalisha kitu gani? Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo Yesu atusaidie sana. Hii roho ya mavazi pia Mungu aingilie kati.
Mungu atusaidie. Mienendo ya vijana isipokaa vizuri, tumezalisha kizazi ambacho sio. Kwa sababu kama mama siko vizuri, mtoto hawezi kuwa vizuri. Ina maana na mtoto wa mtoto wangu hawezi kuwa vizuri. Si tunatazama tu, yani unamwangalia hivi. Kuna mwalimu fulani walikuwa wanaongea wakasema mtoto alifanya kituko cha ajabu shuleni, wakamuita mzazi. Mzazi alipofika hawakuongea naye, wakamsalimia tu, wakaonyesha kucheka na nini, lakini kumbe waligundua zile tabia za mtoto ni kama baba. Sasa leo sisi wazazi tusipokaa kwenye njia zetu, kwenye reli yetu, tutawatoa watoto kwenye reli. Sasa sisi tuwe mabalozi wazuri wazazi.
Kwa sababu kama mtoto labda anashindwa kuvaa suruali au kaptula akachomekea vizuri akawa msafi, unamwambia kesho atakuja na mlekezo, hatakuja hana mkanda, ana zile tabia ambazo sio nzuri. Alafu unamuita mzazi kwa ajili ya kumshirikisha jambo ambalo linamhusu mtoto wake. Alafu mzazi mwenyewe anaingia suruali imebana, chupi inaonekana. Hapo kweli maneno yanakuishia, unapata majibu mwenyewe.
Huwezi kusema, yani hapo utakachofanya ni kumwambia yule mzazi kwamba tulikuita, yani kwa mwalimu au mtu yeyote ambaye ulikuwa umemuita, unaweza ukatafuta sababu ya kumuondoa na ukajua namna gani umsaidie huyu mtoto, kwa sababu mtoto amechukua kwa baba tayari au amechukua kwa mama. Kuna shule moja alisoma binti mmoja. Yule binti sketi zao zilikuwa ni ndefu, lakini yeye akaikata ya kwake. Walimu wakamrudisha nyumbani, uje na mzazi. Binti akarudi, amerudi shule na mama yake. Walimu walivyomuona mama alivyovaa, ni mama huyo. Sasa acha pale tulikuwa tunamwongelea baba, sasa huyu ni mama. Walivyomuona mama alivyovaa, walimwambia mtoto arudi darasani, mama tutakuita tena siku nyingine, kwa sababu hawakutamani kukaa naye hata. Sasa tunaona namna ambavyo, kwa hiyo wazazi, walimu wale ilibidi wachukue jukumu la kumfundisha binti. Ina maana mama kule hawezi kufundisha, kwa sababu mara nyingi wazazi tunafundisha kwa matendo. Tunafundisha kwa matendo. Sasa kama matendo yetu sio salama, mtoto anachukua nini? Haya, mama umevaa kinguo kiko huku kwenye mapaja huku juu.
Ukiinama upo uchi.
Ukiinama huko uchi. Haya, leo unamrudisha mtoto shule. Sasa kitu kingine, magari. Magari yana mtu sasa ana gari lake, ina maana atatoka ndani, ataingia kwenye gari, atafika pale shuleni, atateremka. Lakini kama angekuwa anatembea kwa mguu toka hapa mpaka Kilakala, nafikiri watu wengi wangejiuliza maswali, huyu vipi? Mbona hatujaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine na magari nayo yanatuficha, ila sasa tusifanye gari kama vile ni kifichio cha uharibifu. Hapa kuna andiko linatoka Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Sasa leo vijana tunamtaja au mnamtaja Mungu asubuhi, mchana, jioni. Kinywa hicho kinachomsifu Mungu asubuhi ni kinywa hicho kinachoongea maneno mabaya. Kijana anaweza akaachilia neno ukabaki unajiuliza, hivi hili neno ni la kijana Mkristo ninayemfahamu? Hili neno ni la kijana wa Kiislamu ninayemfahamu? Mbona maadili ya Mungu yamesimama vizuri? Leo hili neno kalitoa wapi? Sasa anasema kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu, mambo mabaya, maneno machafu, mienendo ya ovyo. Kijana anatakiwa afanye nini? Aiache. Ina maana huwezi kulitaja jina la Mungu alafu huku unaogelea kwenye uovu. Maneno machafu na mnayajua na mmeyajenga na mmeyapangilia. Mimi siku moja niliandaa semina moja kwa ajili ya vijana wa pikipiki. Kilichonifanya niandae hiyo semina, nilikuwa nikipita nakuta vijana wana maneno magumu. Yani sisi kina mama tulishanajisika zamani, tumetukanwa maisha yetu yote. Sasa najiuliza huyu kijana naye, nikasema no, hebu niwaandalie semina nikae nao.
Namshukuru Mungu, walikuja vijana kama 80 hivi. Kitu cha kwanza nilichoongea, nilianza mimi kama mama. Na niliendelea kuwafuatilia yale maneno sikuyasikia. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukikuta kijana anaongea kitu ambacho sicho, tusiache kumwambia maneno yale magumu, matusi mabaya yale, tuwaambie, kwani hili neno wewe unapata faida nalo gani? Muulize, kama ana faida aendelee, lakini kama halina faida aliache. Kwa hiyo wapendwa, unamtaja Bwana asubuhi, mchana, jioni, lakini matendo maovu nayo yametembea. Sasa hapo sijui Mungu yuko wapi, maovu yako wapi, na si salama. Kijana, unajijua, unajitambua, rudi kwenye kukaa na Mungu vizuri. Rudi kwenye kutembea na Mungu vizuri. Mwenendo wako uwe ule mwenendo wa kila anayekuona aone cha kimungu ndani yako. Kwenye Mathayo 5:16 andiko linasema, hivi ndivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba wa mbinguni. Ina maana Mungu anatukuzwa kupitia matendo yaliyo mema ya wewe kijana, ya mimi mama, ya huyu mama. Mungu anatukuzwa. Sasa kama leo matendo yetu ni mabaya, Mungu anatukuzwa? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Vijana, Mungu awasaidie. Dumuni katika mienendo iliyo mizuri. Mnayajua mambo mazuri, hakuna asiyejua jambo zuri, na mabaya mnayajua. Hebu yatenge, mazuri yakae kulia, mabaya yakae kushoto. Halafu dumu kwenye mazuri kusudi Mungu aendelee kutukuzwa siku zote za maisha yetu. Mungu alibariki neno lake, atubariki sisi sasa na hata milele. Amen.
Amina. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi kizuri. Kijana naamini ni kazi yake sasa kujitafuta, ni kazi yake kujichunguza, mimi navaaje? Hivi mimi huwa nasalimiaje? Hivi mimi huwa naheshimu wakubwa kweli? Hivi mimi kama siheshimu hata wakubwa nao wana barabarani, sasa na wazazi wangu vipi? Lakini mwingine anaweza kusema, mimi sina hata wazazi bwana. Hapana, wale ambao nakutana nao pia ni bado ni wazazi wako. Basi uwe na lugha nzuri. Lakini kwa hivi vijiwe ambavyo mmekaa kwenye vijiwe, ndo sehemu ambayo unakuta mnatafutia riziki kupitia vijiwe, mkatengeneza ushirika pale. Mwe na lugha nzuri, basi lugha ikawe inampendeza Mungu na mwanadamu pia. Lakini leo ukiwa na matusi, ukiwa na vitu ambavyo havimpendezi Mungu, utafukuza hata hizo baraka ambazo atakuwa kuja pale kwenye hicho kijiwe chenu. Kwa hiyo Mungu awasaidie mkawe na lugha nzuri, mkawe na maneno mazuri. Mkumbuke pia hata kumshirikisha Mungu hapo, kumwambia Mungu kitu kwenye hicho kijiwe chenu. Kila mmoja ametoka nyumbani kwake ama nyumbani kwao, mkakutana hapo kwa ajili ya kutafuta riziki, basi mkawe na lugha nzuri. Basi tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba. Tuombe pamoja iwe kijana. Mungu akusaidie utengeneze maisha yako kwa mazuri. Ukitengeneza wewe na Mungu wako hai, na huyu ambaye yuko nyuma yako naye atatengeneza, huyu ambaye anakutegemea naye atatengeneza, huyu ambaye ni rafiki yako na yeye hawezi kubaki kwenye pombe, hawezi kubaki kwenye bangi tena, hawezi kubaki tena kuwa mzinzi, hawezi kubaki tena kuwa mwizi mwizi. Utamtengeneza kupitia wewe mwenyewe jinsi ulivyojitengeneza, basi utampa ushauri na yeye atatoka kwenye huo mwenendo ambaye si mzuri. Kwa sababu ukiwa mwizi mwenendo wako si mzuri, tabia zako si nzuri. Lakini ukiwa mzinzi tabia zako si nzuri, yani mwenendo wako unakuwa hujakaa vizuri. Tende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba. Baba,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakushukuru Mungu wa rehema kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu bado ulikuwa unaendelea kuzungumza na vijana na watoto wako katika Tanzania yetu, katika dunia nzima. Mungu wa rehema, mtoto wako anaposikia neno hili lisimwache bure, bali wewe ni Mungu mwenye nguvu, ukapate kumsaidia. Roho Mtakatifu msaidie, peke yake hawezi, msaidie, mfundishe kuomba. Naweza akawa anajiuliza nifanye nini sasa? Mwambie pige goti, aombe toba kwanza, aombe rehema, aangalie maisha yake kokote alikopita, ni maisha ambayo hajampendeza Mungu. Anaweza akawa anasema sijui kuomba. Mpe neema kujua pia hata kusoma maandiko basi, kwa sababu maombi Mungu, matamko yapo katika maandiko yako. Yesu, ninatubu nikiomba rehema kwa ajili ya huyu kijana. Natubu naomba rehema Yesu Kristo kwa ajili ya mwenendo wake. Natubu nikiomba rehema kwa ajili ya maneno ambayo natamka kwenye kinywa chake. Natubu naomba rehema Bwana kwa ajili ya wale wote ambao wamekosea.
Wengine wameumia kupitia kijana huyu. Huyu ameshiriki katika eneo la kuua, ameua, ameua kwa sababu roho ya kuua iko ndani yake. Ninatubu nikiomba rehema kwa ajili ya hili Bwana. Mwingine Mungu amesababisha huyu kuwa mlemavu. Bwana Yesu Kristo, natubu kwa ajili ya hili. Huyu amesababisha mtu kuwa maskini tena kwa sababu amemuibia, amepoteza mali zake, amepoteza pia hata akili yake kwa sababu amefika mahali sasa hawezi tena kuwaza. Ninatubu kwa ajili ya huyu kijana Yesu Kristo Nazareti hai. Natubu kwa ajili ya hizi mali ambazo yuko nazo. Hizi mali ameiba. Mungu murehemu huyu mtoto wako. Mwambie asiendelee kuiba wala asimiliki vitu ambavyo hukumpatia we Bwana. Amejipatia mwenyewe. Wengine wanatumia nguvu kubwa sana, Mungu, ya kimwili, wanajipambania lakini wanakukosea sana Mungu wa mbinguni. Hebu ambia kurudie we Bwana, kwa sababu umesema njoni kwangu nyenyote mlemewa na kusumbuka na mizigo, nami nipate kuwapumzisha. Beba mzigo huu ambao uko ndani yake, mzigo ambaye ni wa wizi ndani yake. Anaiba, anaiba Yesu mchana kutwa. Yesu yuko bize, anashindwa hata kulala na waza nikaibe wapi. Msaidie hiyo roho imwachilie, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa kabisa kila nguvu zote za giza. Lakini huyu amekuwa ni mchongevu, familia haijatulia. Ye ni muongo, anagonganisha familia. Natubu kwa ajili ya kinywa chake cha uongo hiki. Natubu kwa ajili ya tabia zake. Natubu Bwana kwa ajili ya matusi ambayo amejaa ndani ya kinywa chake. Yesu, natubu kwa ajili ya huyu kijana. Ninatubu Bwana, natubu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini Mungu, Yesu huyu anasema sasa mavazi haya nitawezaje kuacha? Anashindwa kuacha, akasema sina lingine la kuvaa, sina hela. Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unajua jinsi gani ya kumsaidia. Baba Yesu, msaidie acha haya mavazi ya uchi, msaidie acha mavazi ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwingine amekataliwa hata kuolewa kwa sababu tabia zake ni mbaya, tabia zake hazimpendezi Mungu na wanadamu. Mwambie ajichunguze, aache hizo tabia mbaya, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya huyu kaka ambaye amekataliwa, anashindwa kuoa, anashindwa kuwa na familia. Kumbe amekataliwa kwa sababu yeye ni mwizi, amekataliwa kwa sababu tabia zake ni mbaya. Yesu amejificha, anafikiri haonekani katika eneo la wizi, kumbe anaonekana pasipo yeye mwenyewe kujua. Ninatubu kwa ajili ya hili Bwana, natubu kwa ajili ya hili Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwambie, msemeshe, aache tabia mbaya, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, nafsi zingine za vijana hawa zimefichwa. Mungu wa mbinguni, kama unavyojua, kipindi kilichopita mtumishi wako alionyeshwa Yesu, nafsi zipo kwenye mito, nami napeleka moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo mito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nafsi za vijana wote zitoke kwenye hiyo mito kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Huko baharini kokote ulikokamatwa na majini mahaba, napeleka moto wa Roho Mtakatifu kila nafsi iliyopelekwa huko baharini ichomoke huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu. Wengine majina yao yamekamatwa katika madhabahu ya waganga wa kienyeji, mambo yao hayaendi, nami napeleka moto wa Roho Mtakatifu. Ninachomoa haya majina kwenye mabanda ya waganga wa kienyeji, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moto wa Roho Mtakatifu. Majina wengine yapo kwenye kaburi, ndio maana nafsi zao hazipo, wanafanya vitu vya ajabu, nafsi zao zimewawa kwa muda mrefu, nafsi zao zichomoke huko kwenye makaburi. Naondoa nafsi hiyo kwenye makaburi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwingine anashindwa kufanya kazi, nyota yake imeibiwa muda mrefu, mikono yake imeibiwa muda mrefu, miguu yake imefungwa kwa muda mrefu, anashindwa kufanya kazi, anashindwa kufanya kazi. Baba msaidie Bwana. Ndio maana njaa inamuuma, anahitaji fedha akamua kuiba kwa sababu kazi hajaweza kufanya. Na tubu juu ya hili, mtengeneze Bwana, ondoa hizo roho zilizomshikilia ndani yake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba nakushukuru kwa sababu uko mahali hapa, endelea kusimama, endelea kumtetea mtoto wako, endelea Yesu Kristo kumfunika kwa damu yako takatifu Bwana. Safisha hata mahali anapoishi Bwana kwa damu yako. Ondoa Yesu Kristo hizo roho zilizotumwa zikamshikilia. Yesu Kristo, zipo kwenye kitanda ya mkini, zipo kwenye kile kiti ambacho anakaa, zipo mahali pale anakopika kwenye jiko lake. Yesu simama, mtetee mtoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu tunaamini Bwana, wale malaika zako ambao Mungu umetuahidi katika Zaburi ya 91 mstari wa 11 umetuahidi Mungu wa rehema, malaika hao wanatulinda kokote tunapokuwepo. Ndipo vijana hao Bwana walinde kupitia malaika hao Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Asanteni kwa Kuwa nasi katika channel yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Tulikuwa na kipindi cha mwendelezo cha vijana. Ninaamini kijana umetoka na kitu. Neno la Mungu halijawahi kudondoka bure, lazima lituguse, liguse maisha yetu na litubadilishe. Nikuombe ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe. Narudia tena, nikuombe usisahau kusubscribe. Narudia tena, nikuombe usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya. Mungu akubariki. Karibu sana.